Kuja kueleza kuhusu hao ambao wanapenda pesa za kupewa. Umeshawahi wakakupa pesa, mtu akakupatia kwa mfano 1 million na haikukufanyia kitu, ukaona kwamba wamekupa lakini haikuwahi kukufanyia hata kitu fulani, na zile pesa hujawahi kuona hata mafaa ile pesa. Ndugu yangu, kuna watu wanaishi na watu wana pesa na sio pesa za halali. Kwa hiyo acha kushobokea pesa za watu, tafuta za kwako kwa jasho yako. Wengine wanachukua ni nyota yako tu, wewe unafikiria kuwa ni ile ni pesa, kumbe ile pesa imekuja kuchukua nyota yako, na unaona kwamba mambo yako hayaendi siku zote, maisha yako yanabaki ni yale yale. Usikate tamaa, omba Mungu, acha kuchukua vitu vya kupewa. Vitu vya kupewa vinatuma wengi tunakuwa maskini bila sisi kujua. Mashetani wanakupa ili wachukue ulicho nacho. Ni kama biashara. Ninakupa ili nichukue kingi zaidi, nichukue mengi zaidi. Ndivyo watu ambao wanatumika na mashetani wanatumia pesa zao. Wanakupa pesa ili wapate pesa. Usifikiria amekupa pesa tu, yeye hajapata kitu. Huo ni unafiki. Amekupa pesa ili apate zaidi ya pesa. Anatumia hiyo nyota yako tu, wewe unabaki unalialia misaada, misaada, misaada. Acha nikwambie, mtu akupatia pesa kama na hizo, ziombee, uende kanisani tu, acha kumi, Mungu atakusaidia na Mungu atakuepushia na majaribu yote. Na usifikirie kwamba ukishafanya hivyo kesho tena tarudi, utakuwa umemkomesha na hata wahi tena kurudi, na hata wahi tena kukuja kukupatia pesa, kwa sababu itakuwa pesa zako umezitumikisha makini sana, na yeye kule atakuwa amepata adhabu. Kwa hiyo kuwa makini na pesa za